Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Shamsulhudah TV, leo katika kipindi chako pendwa Salamu za Ijumaa tumekutana tena katika studio za Shamsulhudah TV, ikiwa mimi mtangazaji wako kama kawaida naitwa Mubarak bin Ramadhan bin Rashid, kwa wale ambao hawajapatapo kuona kipindi chetu, lakini nyuma ya kamera yupo al-akhi mtaalam Abedi Juma Atosha. Lakini leo katika studio za Shamsulhudah TV tumetembelewa na mgeni shekhe na ni mwalimu wa madrasa kutoka pale Kwediamba, Shekhe Sudi. Naam, Sheikh Sudi, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu kwenye studio za Shamsulhudah TV. Nina imani umetuandalia mambo mazuri, umetuandalia vitu vizuri. Mtazamaji yuko pamoja na wewe kuweza kujua jambo gani ambalo atalipata ili aweze kujifunza kupitia studio za Shamsulhudah TV. Karibu, sijui umetuletea mada gani leo?
Naam, ujasiriamali katika Uislamu.
Naam, mada ni ujasiriamali katika Uislamu. Hii mada ni nzuri sana, kwa hiyo karibu uweze kutuwasilishia mada Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu hii pendwa ya Shamsulhudah. Kwa kifupi ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, Waislamu wengi na baadhi wa wasiokuwa Waislamu wanadhani kuwa dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo inaamrisha kuswali tu labda na kufunga, lakini haiamrishi mambo ya ujasiriamali na utafutaji. Hili ndiyo ambalo limenisukuma mimi leo hii kuweza kuiasirisha mada hii.
Naam. Naam.
Cha kwanza ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ndio anatuambia Waislamu wote kwa ujumla, alipomwambia wala tansa nasibaka mina dunia, na wala usisahau fungu lako katika dunia.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo hapa anatufundisha kwamba sisi Waislamu pia tuitamani dunia, lakini pia vile vile tujue kwamba maendeleo yanachochewa na jitihada. Mwenyezi Mungu aliwahi kusema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao watafanya jitihada katika jambo letu, katika dini yetu, basi tutawaongoza njia yao. Lakini vile vile dini yetu kuonyesha kwamba inafundisha sana mambo ya utafutaji ni pale ambapo baada ya kumaliza tu swala unaambiwa fa idha qudhiyatis salatu fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadlillah, na mnapomaliza kuswali tawanyikeni katika ardhi ili mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ndio aya chache ambazo zinazoonyesha kwamba Uislamu na ujasiriamali. Na ama tukirudi katika hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mtume anasema ili kuonyesha kwamba Uislamu ni dini inayoamrisha na kuhimiza mtu kutafuta au kula kwa jasho lake, ni pale aliposema mtume, ma akala ahadukum ta'aman qattu khaira min an yaakula min amali yadi, hajakula mmoja wenu chakula kizuri kamwe kuliko kile alichokula kinachotokana na ni nguvu ya mikono yake.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio hadithi ambayo inathibitisha hilo kwamba Uislamu na ujasiriamali.
Ujasiriamali.
Na ama tukirudi katika maneno ya wanawazuoni, mmoja katika wanawazuoni anasema man talaba shay'an wajada wajada, mwenye kutafuta jambo lolote na akajipinda anafanikisha. Wa man qara albaba walaja walaja, na mwenye kugonga mlango na akajitahidi basi anafunguliwa. Lakini pia maneno mengine ya wanawazuoni yanaonyesha kwamba ujasiriamali, yani ule upatikanaji wa jambo lolote au mafanikio katika jambo lolote yanachochewa na jitihada, ni pale aliposema biqadri ma tataanna tanalu ma tatamanna, kwa kiasi cha vile utakavyojipinda basi utakipata kile unachokikusudia. Kwa hivyo hapa inatuonyesha kwamba maendeleo hayapatikani kwa bahati mbaya, bali maendeleo yanapatikana kwa jitihada. Lakini mwingine anasema walaisa iktisabu mali duna mashakkatin tahammaluha, na hayapatikani maendeleo, mali haipatikani pasi na mashaka kuyavumilia. Kwa hivyo hizi ndiyo aya na hadithi na maneno ya wanawazuoni kwa uchache kabisa yanayoonyesha kwamba Uislamu unafundisha na unahimiza Muislamu kutamani kuwa na maendeleo, lakini pia maendeleo yanahitaji jitihada. Maendeleo hayaji kwa bahati mbaya. Kwa hivyo ndugu zangu, hayo ndiyo machache yanayoonyesha kabisa kwamba ujasiriamali katika Uislamu.
Katika Uislamu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mimi nataka niulize swali kama ilivyokuwa kawaida studio, kuna maswali mawili baada ya mada.
Naam. Naam.
Leo kwenye kutafuta njia ziko nyingi sana.
Naam.
Sasa kuna mtu yeye akaona njia yake ambayo ni rahisi, akaona anunue mashine, anunue ma TV yale ya flati, kisha atafute banda, kisha njia yake ya utafutaji awe kazi yake ni watu kwenda kubeti sehemu ile.
Naam.
Yaani katika utafutaji wake ameona mimi nijenge ofisi yangu, lakini watu wawe wanakuja kubeti, mimi nitanunua hizo mashine kwa sababu Uislamu umeturuhusu tusikae hivi hivi. Hizi njia nazo zikoje hizi?
Naam, asante sana. Ni kwamba Sheikh Mubaraka, si kwamba kila ambacho ili mradi Mwenyezi Mungu kaamrisha na kahimiza kwamba watu watafute dunia, lakini sio kila ambacho kinakupatia pesa inabidi ukifanye kwa ajili ya kujipatia pesa. Hapana. Pamoja Uislamu unahimiza kutafuta pesa, kuitaka dunia, lakini unahimiza kuitafuta pesa na kuitafuta dunia katika njia za halali, sio zile njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wamezikataza. Miongoni mwa njia ambazo zimekatazwa na sheria yetu ya Kiislamu ni kama hizo ambazo umezizungumzia. Hizo ni njia ambazo hazitakikani. Wanazuoni wamezungumza sana katika vitabu kwamba watu wanatakiwa watafute mali kwa njia ya halali, lakini sio zile njia ambazo ndani yake mna haramu.
Naam. Kwa hiyo katika utafutaji ni kuangalia aidha ni biashara unayoifanya au ni jitihada ambazo zinakuingizia kipato, lakini pia watakiwa uitizame sheria ya Kiislamu imekuruhusu kwenye jambo lipi, ama sivyo.
Naam, naam.
Lakini pia swali la
Naam.
pili, tunaona kuna watu washafanya washasoma secular lakini wakaajiliwa, lakini baada ya kuajiliwa unakuta ni binti wa Kiislamu kaajiliwa kwenye hospitali, lakini sasa kwenye kule kuajiliwa anawahudumia wanaume, sawa, au ni mwanaume anawazalisha wanawake, yani yeye ndiyo kazi yake.
Naam, naam.
Hebu ili nyie kama wanawachuoni mnatushauri nini ili kulinda zile heshima za wakina mama zibaki kwenye sehemu zao?
Sheikh Mubaraka, katika sheria yetu ya Kiislamu ni kwamba mwanaume kuweza kumfanyia tiba mwanamke au mwanamke kuweza kumfanyia tiba mwanaume, wanasema kwamba hili linajuzu ala sabili dharura, yani juu ya njia ya dharura, kwamba kama katika eneo hilo ina maana huyo anayejua tiba hiyo ni mwanamke tu, basi anaruhusiwa kumtibu mwanaume. Lakini kama huyo anayejua tiba hiyo ni mwanaume, basi anamtibia mwanamke kwa njia ya dharura. Lakini Uislamu unatuhimiza kwamba ili kulinda heshima na hadhi ya Muislamu, kama ni mwanamke basi vizuri zaidi atibiwe na mwanamke mwenzie, na kama ni mwanaume vizuri zaidi basi anatakiwa atibiwe na mwanaume mwenzie. Hivyo ndivyo ambavyo sheria yetu tukufu inatuelekeza.
Naam. Kwa hiyo ili tuitimize ile sheria yetu ya Kiislamu ni kwamba wanaume na wao wajitahidi kusomea fani mbalimbali katika utabibu, na wanawake nao wajitahidi kusomea fani mbalimbali katika utabibu, ndipo tunaweza tukalitibu hili.
Naam, naam, naam. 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 Naam.
Shekhe, karibu sana katika studio hizi za Shamsulhudah TV. Unamwambiaje mtazamaji ambaye yeye anakuwa ni mnyonge mnyonge katika kuifuatilia chaneli hii ya Shamsulhudah TV?
Alhamdulillah. Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba mimi kwanza nipende kutoa shukurani zangu kubwa za dhati kwenye channel hii ya Shamsulhudah TV kwa kuweza kunikaribisha kwenye studio yao na kuniona kwamba na mimi nina uwezo wa mchango wa mawazo yangu katika jamii. Kwa hivyo pia la pili ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuidumisha chaneli yetu hii na kuiboresha. Nadhani kutakuwa kuna bado mahitaji.
Allahumma amin. Ya sana.
Kwa hivyo namuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuidumisha na kuiboresha ili tuweze kustafidi mengi yanayotokana na dini yetu na dunia yetu.
Naam. Basi inshallah mpaka hapa tunakoma katika kipindi hiki, na wewe ikiwa una maswali unaweza ukacomment pale swali lako kuhusiana na jamii. Tunaenda kuisaidia jamii, tunaenda kuwasaidia Waislamu, kwa sababu haya yanayofanyika ni kwa sababu ya jitihada, na jitihada hizi ni kazi ambazo zinafanyika. Kwa hiyo inshallah mpaka hapa, wa ila liqa katika muda mwingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Rabbi twakushukuru kutubariki Handeni, kutupa kituo chetu Shamsulhudah TV. Shamsulhudah TV ili jambo letu sote, dua ziwe makubuli, sauti ifike kote.